Mwanamuziki Diamond Platnumz amejikuta akiingia katika wakati mgumu. Hii ni baada ya comment za baadhi ya mashabiki wake kuto kumwelewa. Ni baada ya kutoa komenti hiyo katika ukurasa wa Manara TV baada ya ukurasa huo kuandika, mbali na kifo kitu gani unaogopa zaidi duniani? Walikuwa wanauliza wadau. Sasa Diamond Platnumz akaja kukomenti pale kwamba mwanamke, yani mbali na kifo kitu kingine ambacho Diamond Platnumz anakiogopa ni mwanamke, na alikuja pale akaandika mwanamke alafu akaweka na emoji za mtu fulani hivi ambaye kama anatembea. Diamond Platnumz ameweka wazi jambo hilo kupitia komenti yake. Sasa hii wiki zilizopita Haji Manara ambaye ni rafiki wa karibu wa Diamond Platnumz alifunguka kuwa Diamond Platnumz hajaoa mpaka sasa kwa sababu kuna mwanamke mmoja alimpenda sana hapo zamani, lakini alitendwa vibaya mno, ndio maana mpaka sasa hatamani kuoa. Haji Manara aliahidi atatumia ushawishi wake wote kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz ataoa hivi karibuni. Sasa comment za wadau ni kwamba Diamond Platnumz kutokana na lifestyle yake na wanawake na maisha yake, je, ni kweli anaogopa wanawake kweli? Moja kati ya wadau akaja akaandika, Diamond asitutishe, hizo ni mbinu za wakubwa, hawataki wadogo tupate. Kila siku anabadilisha wanawake alafu anasema anaogopa wanawake. Eti hii jamani imekaaje? Alafu akauliza watu wengine. Mtu mwingine ameandika hiyo comment bwana, Diamond Platnumz ni muongo. Tangu tumemjua mpaka hivi sasa amedate na watu wangapi mpaka aogope wanawake? Mtu mwingine akaja akaandika so kweli si Diamond Platnumz huyu ambaye mimi ninamjua. Mtu mwingine ameandika umaskini, yani yeye ameandika kutokana na ile kauli ambayo ilipostiwa katika ukurasa wa Manara TV kwamba mbali na kifo ni kitu gani unaogopa zaidi duniani? Huyu akaja akaandika kwamba anaogopa umaskini. Mtu mwingine ameandika mwanamke jamani anatisha, na muunga mkono Diamond Platnumz. Okay, na mimi ningependa pia tupite mule mule, je, mbali na kifo ni kitu gani unaogopa zaidi duniani? Kama ambavyo Diamond Platnumz yeye amesema anaogopa mwanamke, kiumbe ambaye anaitwa mwanamke. Wewe je, unaogopa nini hapa duniani? Mimi ni Tifa TK. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.